Ni saa 6 dhuhuri ikiwa zimekatika baada ya dakika 3 hivi baada ya saa 6 dhuhuri. Karibu sana, hii ni Tamrini. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu ishara ni Lucy Mwaura, na mchana huu tumekuandalia mengi kuhusiana na masuala ya siasa na vile vile rambirambi kwa aliyekuwa mbunge wa Kiambaa Paul Koinange, vile vile mwenyekiti wa kamati ya usalama katika bunge la kitaifa. Tutakuwa pia tunamjua na hayo kumjua na kumfahamu, tutakuwa tukizungumza naye mbunge maalum Godfrey Osotsi ambaye atakuwa akitufahamisha kuhusiana na masuala yake ya kisiasa, vipi amefikia wapi baada ya msukosuko wa takriban miaka 3 ya kuyumbishwa, lakini amesimama kidete kuhakikisha kwamba bado anaenda kutekeleza jukumu lake kama mbunge maalum katika bunge la kitaifa. Lakini kabla ya hayo, nikimkaribisha mgeni wangu asubuhi hii ya leo, labda hali yako ikoje mheshimiwa? Karibu sana studioni hapa KBC, hali zako zikoje asubuhi hii?
Asante sana Bwana Suleiman kwa kunikaribisha katika televisheni ya KBC. Nimeshukuru sana wale ambao wananitazama kwa runinga hii ya leo. Natarajia kwamba tutakuwa na muda mzuri ambao tutaongea mambo mengi.
Na bila kupoteza muda nataka tumzungumzie mwenda zake marehemu mbunge wa Kiambaa Paul Koinange ambaye pia bado alikuwa mwenyekiti wa kamati ya usalama katika bunge la kitaifa. Mbunge Paul Koinange alikuwa mtu wa aina gani?
Kwanza, kwa niaba yangu na familia yangu, ningependa kutuma risala za rambirambi kwa familia, marafiki, jamii na watu wote wa Kiambaa kwa kumpoteza Mheshimiwa Paul Koinange. Mheshimiwa Paul Koinange alikuwa mwanasiasa ama mbunge wa bidii sana. Alikuwa mtu wa bidii na alikuwa mtu ambaye alikuwa rafiki ya kila mtu. Na vile vile alikuwa mtu ambaye alionyesha ujasiri wake ndani ya bunge. Ndio kwa maana alipewa jukumu kubwa sana la kuwa mwenyekiti wa kamati ya usalama. Kama unajuavyo, kamati ya usalama iko na kazi mingi sana ndani ya bunge, kwa sababu hiyo ndio kamati inasimamia masuala ya usalama ndani na nje ya bunge. Hao ndio wanawasilisha masuala ambayo inahusiana na usalama wa nchi ndani ya bunge, wanajibu maswali ambayo inahusiana na mambo ya usalama wa nchi. Kwa hivyo ilikuwa ni kamati ambayo ilikuwa na kazi mingi, kamati ambayo maswali mengi ndani ya bunge kutoka kwa wabunge inahusu mambo ya usalama. Na Bwana Koinange alijikakamua sana, alikuwa mwenye bidii. Mimi nakumbuka kwa mfano, kamati ya usalama ilianzisha mfumo wa kutembelea police station zote Kenya kuangalia ile shida ambayo iko kwa police station, na walikuwa kwa harakati ya kuandika ripoti. Wameenda kwa vituo vya police station nyingi sana Kenya hii wakiangalia mambo ambayo inafanyika kule kwa police station. Nakumbuka kwa mfano walikuja eneo la Luanda kule Vihiga ambapo natoka, na wakaenda pale police station ya Luanda kuangalia ile vifaa ambavyo viko pale, na wakapata kwamba pale tuna wafungwa wengi, lakini mahali ambao wanawaweka ni mahali padogo sana, na serikali pengine inafaa itenge pesa kuweza kuexpand hiyo facility. Kwa hivyo Bwana Koinange hakuwa tu ni ule mwenyekiti ambaye alikuwa anakaa Nairobi akihudhuria mikutano. Mara nyingi nimekutana na yeye kule magharibi mwa Kenya. Wakati mmoja nimekutana na yeye kule Busia akienda kukagua mambo ya usalama. Hata juzi juzi walikuwa wanapanga kwenda kule Kapedo. Unajua Kapedo kule kwa mpaka wa Baringo na
Kwenye kuna utata wa kijamii upande ule, naam.
Turkana. Alikuwa anashughulikia hiyo. Kwa hivyo tulikuwa na mwenyekiti ambaye alikuwa wa bidii sana, hata ungefikiria yeye ndio waziri wa usalama Kenya, kwa sababu kila wakati alikuwa anajibu maswali, anatoa statements kuhusu mambo ya usalama kule bungeni, na hata wabunge wengi wangetaka chochote kutoka kwa serikali, yeye ndiye alikuwa link ya kwenda kuongea kwa serikali kwa mambo ya usalama. Hata mimi wakati moja nimewasilisha swali katika hiyo kamati kuhusu mambo ya usalama Kwa kaunti ya Vihiga ambapo watu wetu waliuawa, kwa mfano kule Mbale na mahali pengine pale panaitwa Vunandi pale watu waliuawa. Kwa hivyo Bwana Koinange ni kiongozi shupavu, na mimi ningesema kwamba tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa na bidii, kiongozi ambaye alitetea serikali, sababu alikuwa mtetezi sana wa serikali. Wakati wanasiasa kutoka mkoa wa Kati walikuwa wanaelekea upande wa Tangatanga, yeye alibaki upande wa Uhuru Kenyatta na alikuwa mtu mwaminifu sana. Kwa hivyo tumempoteza.
Ukizungumzia jambo la uaminifu, katika miezi mitatu ya nyuma hii iliyopita, tumeona viongozi, tutamtaja Koinange kama kiongozi mwaminifu kwa rais na pia aliyekuwa seneta wa Garissa Yusuf Haji aliyekuwa mwaminifu kwa rais. Je, haya mapengo yao hawa watu wawili yatazibwa kweli? Kunao watu waaminifu ambao rais ataweza kuwaamini kuwapatia nafasi hizi za kuwa katika kamati za usalama?
Itakuwa ni pengo kubwa sana kujaza. Kwa mfano pengo la Mheshimiwa Koinange. Kwa sababu Mheshimiwa Koinange hata na kando na kuwa mwaminifu, alikuwa ni mtu mzee ambaye alikuwa anatoa ushauri sana kwa wabunge wachanga kama sisi kule bungeni. Kwa hivyo sio tu mtu alikuwa mwaminifu kwa rais, vile vile alikuwa mtu wa ushauri kwa rais. Ninajua kwa wakati mmoja yeye alikuwa anaumwa sana na hii kitu ya hustler talk, na akapendekeza kwamba tuweze kubadilisha sheria kwamba ukianza mambo ya class ikuwe ni kama part of the hate speech. Kwa sababu tukianza kugawanya Wakenya kulingana na nani maskini nani tajiri, tutakuwa tunaelekea mkondo mbaya. Kwa sababu kwa hivyo Bwana Koinange alikuwa ameleta huo mswada wa kubadilisha sheria kuhakikisha kwamba tumetoa ile vita, yani kwa kimombo class wars, kati ya matajiri na maskini. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa na maono, na kwa hakika tumempoteza kiongozi shupavu kutoka kaunti ya Kiambu na kutoka Mlima Kenya.
Tukiachana na masuala hayo ya mwenda zake mbunge wa Kiambaa Paul Koinange, tukimtakia familia yake, tukiambia makiwa na vile vile tukifariji familia hiyo kwa kumpoteza kiongozi shujaa huyo. Umekuwa katika mitikasi ya siasa kuanzia mwaka 2017 ambapo uliteuliwa kuwa mbunge maalum, lakini haijakuwa safari rahisi kwako. Sijui mvutano kati yako na chama cha ANC sasa hivi umefikia wapi? Mahakama imekufikisha wapi? Je, unaridhika na pale ulipo sasa hivi baada ya uamuzi wa juzi wa mahakama kwa kusema kwamba uteuzi wako ni halali na umedumishwa?
Asanti sana. Kwanza Suleiman, wacha nikuambie kwamba mimi ni mbunge maalum. Niko miongoni mwa wale wabunge 12 ambayo wanakaa kwa bunge la kitaifa kama wabunge maalum, na nilipatiwa hiyo nafasi na chama cha ANC, na vile unajua kwamba chama cha ANC ni chama ambacho nilisajili mimi mwenyewe mnamo mwaka wa Julai 2015. Na hicho chama tukaenda kwa uchaguzi baada ya mwaka moja na nusu 2017, na tumeweza kupata wabunge 17 na zaidi ya MCAs 60, na vile vile tukapata seneta watatu na deputy governor mmoja ambaye sasa amekuwa governor, ule deputy governor wa Nyamira.
Wa Nyamira, naam.
Na mimi nilikiendesha hicho chama vizuri sana. Lakini baada ya kuchaguliwa kuingia bunge, watu fulani fulani kwa chama ambao wakati huu mimi sitawataja majina, ninajua mnawajua, wakaweka njama ya kuniondoa kutoka kwa ile nafasi ya Secretary General.
Katibu mkuu.
Na mimi nikaona kwamba hiyo ilikuwa na haraka sana, kwa sababu ningepewa nafasi niweze kuandaa ule mtu ambaye angechukua hiyo wadhifa, yani nifanye ile handover vizuri, transition vizuri, ndio chama iendelee na mkondo huo Mzuri, lakini wenzangu waliweka mkutano na wakaweza kuniondoa kutoka kwa chama cha ANC, wakamleta Muluka, Barrack Muluka kuchukua hiyo nafasi. Na hapo mimi nikaona kidogo tulikuwa na makosa. Sababu makosa ya kwanza, Bwana Muluka hakuwa mwanachama wa chama cha ANC. Kwa hivyo huwezi ukakuwa mtu wa nje na uingie siku ya leo na useme kwamba wewe ndio katibu mkuu. Sheria ya vyama haiendangi hivyo. Kwa hivyo mimi nilitofautishiana na kiongozi wa chama na wenzangu wale ambao walikuwa wananitoa, nikaona kwamba hawakufuata sheria ya chama. Lakini tukaenda mahakamani na hao. Kiwango cha kwanza cha mahakama ya tribunal, Political Parties Tribunal, nikawashinda. Koti ikasema kwamba Mheshimiwa Godfrey Osotsi alitolewa bila sababu yoyote Kutoka kinyume na sheria, wadhifa wa Secretary General.
Kinyume na sheria.
Lakini wenzangu hawakutosheka, wakaenda mahakama makuu na wakapata rufaa kwamba hiyo wazo la mahakama ya chini isichukuliwe.
Lakini kabla ufike katika mahakama kuu, msajili wa vyama akaliondoa jina lako katika sajili ya chama cha ANC.
Yeah. Sasa nakuelezea sasa, kwa sababu hii maneno iko kwa viwango viwili. Iko kwa kiwango cha kupigania kiti ya Secretary General na iko kwa kiwango cha kutolewa kutoka kwa chama na kutolewa kwa bunge.
Naam.
Sasa hii ambayo naeleza ni ile kiwango ya kutolewa kutoka Secretary General. Sababu hiyo ndio ilikuja ikasababisha hii ya pili. Kwa sababu ni wakaenda kule mahakama kuu na wakapata rufaa kusema kwamba ile uamuzi wa tribunal iweze kungojea. Na kwa hiyo mwaka moja ambayo hiyo nafasi ambayo walipewa, wakaanza harakati ya kunichimba, kunitafuta makosa. Sasa wakaenda wakapegua vitabu, wakakuja na ripoti kwamba tuna pesa fulani ambayo ilipotea kwa chama, milioni 54, na waliweza kunipeleka kule DCI kujibu maswali. Mimi nikufika huko DCI, nikawaambia hakuna pesa ambayo ilipotea, kwa sababu ndani ya chama tunakuanga na signatories watatu, party chairman, secretary general na treasurer. Sasa itakuwaje mtu mmoja ambaye ni secretary general angeenda kwa bank na sign check na achukue pesa bila hao wengine wawili kujua? Sasa baadaye nikafanya uchunguzi, nikapata kwamba ile ripoti ambayo walikuwa wamepeleka kwa DCI ilikuwa ni ya uongo, kwa sababu baadaye Auditor General aliandika barua na akasema kwamba hiyo ripoti haikutoka ofisi kwa mwake na ilikuwa porojo, nilikuwa uongo. Sasa baada ya hiyo kuwashinda hapo, wakakimbia kwamba wakasema kwamba wameniondoa kutoka kwa
Wadhifa.
chama. Kwanza walisema, mara ya kwanza walisema wameniondoa kutoka kwa chama. Nikaenda nikapinga, msajili wa vyama akakataa, akasema haiwezekani au kufuata sheria. Alafu tena wakarudia mara ya pili, wakarudia mara ya pili. Wakati huu msajili wa vyama akakubaliana na hao kwamba waniondoe kwa chama. Sasa msajili wa vyama akaandika barua kwa bunge, kwa IEBC, kila mahali kwamba sasa mimi si mwanachama tena wa chama cha ANC. Hapo ndio nilienda kwa mahakama ya Political Parties Tribunal na nikapata orders ya kusimamisha hiyo maneno. Baadaye kesi iliamulia baada ya miezi 3 na ikapatikana kwamba chama kilikosea kwa sababu hakikufuata sheria ya chama, hakikufuata constitution ya chama, na hiyo process haikukuwa kihalali kisheria. Sasa hapo baada ya kuwashinda hao, wakaelekea kule mahakama kuu, wakaweka rufaa mara mbili, na baada ya hata kabla tuende kwa mahakama kuu, kabla hata kesi ya tribunal ikuwe determined, walikuwa pia wameweka kesi zingine mbili, zile ambazo tunaita preliminary objection. Zote tribunal ikasikiza ikatupilia mbali. Kesi ya the substantive case pia tribunal ikatupilia mbali, alafu wakakata rufaa Kule mahakama kuu kesi mbili hizo ndio juzi Wednesday ndio koti ilitupilia mbali ikasema hizo kesi hazina umuhimu wowote na hawakufuata sheria. Mheshimiwa Godfrey Osotsi arudishwe kuwa memba wa chama na vile vile hawezi akatolewa bunge. Lakini kwa hii muda nimekuwa nikipigana ndani ya chama, nimekuwa nalipa malipo ya chama kila mwezi ninalipa shilingi 20,000 na sijawahi sikia wakikataa pesa yangu. Wamekuwa wakipokea hiyo pesa wakilipa mishahara, hata pengine hata hiyo pesa ilikuwa inatumika kwenda kulipa mawakili kule kotini kunipiga vita. Kwa hivyo nimekuwa nikilipa na vyombo vya habari mmekuwa mkiona viongozi wengine wa chama wanajitokeza wanasema Bwana Osotsi si mwanachama wa ANC, lakini hauwezi ukakaa ndani ya bunge labda kama wewe ni independent na usikuwe mwanachama wa chama chochote. Kwa hivyo mimi nimekuwa ndani ya bunge kwa sababu uamuzi ule wa tribunal ulisema kwamba niendelee kukaa kwa bunge, lakini kwa sababu walikuwa wamekata rufaa kwa hiyo uamuzi, kesi ilikuwa kule High Court, na saa hizi hiyo kesi pia nimeshinda, na ninatarajia kwamba hao lazima wafuate ile ruling ya mahakama kuu kwamba mimi ni mwanachama na mwanachama anastahili kuwa na haki za kuwa mwanachama wa chama kile chochote. Kwa hivyo mimi ni mwanachama wa ANC na niko hapo kama mbunge wa ANC, lakini ile kitu ningesema kwamba ukiangalia vizuri sababu ambazo zilifanya tukafika hii kiwango ya kupigana ndani ya koti ni kwa sababu ya maoni tofauti. Kwa kimombo mtu anaweza sema divergent opinion.
Hilo naam, kwa sababu wanasema kwamba katika ulipoteuliwa kuingia katika bunge ulikuwa husukumi ideolojia ama ajenda zile za chama cha ANC. Kuna ukweli wowote kuhusiana na madai haya? Kivipi? Kama unavyosema kumekuwa na tofauti za mawazo, hizi tofauti za mawazo zilikuja vipi na zilikuwa ni tofauti gani za mawazo?
Suleiman, wacha nikuambie kitu moja. Na hii nataka kusema ukweli kwa sababu niko kwa televisheni, Wakenya wengi wako wananiangalia, kwamba sisi kama chama cha ANC tulikuwa mstari wa mbele kutengeneza ule muungano wa NASA, National Super Alliance, na mimi ndio nilienda kule kwa ofisi ya msajili wa vyama kuweza kuandikisha hilo jina National Super Alliance. Alafu baadaye vyama vya ODM, Ford Kenya, CCM ya Isaac Ruto, Wiper na ANC vikaungana pamoja vikatengeneza mkataba ukakuwa filed kwa Registrar of Political Parties. Sasa hiyo ikakuwa sasa NASA ni muungano halali wa vyama.
Wa vyama, naam.
Na kwa sababu nilihusika moja kwa moja kutengeneza hiyo muungano wa NASA, baadaye Mheshimiwa Musalia Mudavadi akatuita kwa chama akatuambia kwamba sisi kuanzia leo tumuunge Mheshimiwa Raila Odinga mkono kwa sababu yeye ndio kiongozi wa NASA na yeye ndio atapeperusha bendera ya NASA.
NASA. Naam.
Sasa tumeenda kwa uchaguzi tukaunga Mheshimiwa Raila Odinga mkono. Mimi mwenyewe nilifanya kampeni ya hali ya juu nikimuunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga. Baada ya kura, wakati sasa tulikuwa na hiyo shida ya wizi wa kura, mimi Godfrey Osotsi, mimi ndio nilienda kule Bomas of Kenya nikapata mahali wizi wa kura ilikuwa inafanyika, kwa sababu kando na siasa mimi ni mtaalamu wa teknolojia ya kompyuta. Niliweza kugundua hiyo shida, na baada ya hiyo wakati tulienda mahakama ya juu kabisa Supreme Court, mimi nikaambiwa nikuwe witness number 1 wa Raila Amolo Odinga kama
Mtaalamu ama kama chief agent.
mtaalamu wa mambo ya kompyuta. Na mwenye aliniambia hiyo alikuwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kwa sababu singeweza jipeleka mimi mwenyewe. Yeye ndiye alikuwa ananiambia fanya hivi, fanya hivi, na mimi nikafanya kazi mzuri. Na hata kule mahakamani ulikuwa ukisikia Otiende Amollo akitaja jina langu kila wakati. Na kwa sababu ya hiyo ushahidi nilitoa, tukashinda ile kesi. Na kabla ya hiyo Ya hiyo kesi kuwa determined, niliongoza kikosi cha wanateknolojia wa NASA kwenda IEBC kufanya server audit, na ile uchunguzi ambayo tulipata ndio pia iliongezea hiyo kesi yetu ambayo ilikuwa pale Supreme Court. Na baada ya hiyo, wakati ule tulifika kiwango ya kusema kwamba tunataka kuapisha Mheshimiwa Raila Odinga kuwa rais wa wananchi. Wakasema kwamba kabla hatujaapisha Mheshimiwa Raila Odinga lazima tuangalie matokeo ya sava ilikuwa inasema nini. Na nani atasoma hiyo matokeo ya sava? Ni Mheshimiwa Osotsi, kwa sababu yeye alihusika kuanzia mwanzo kwa hii maneno. Sasa mimi nikapewa nafasi nikasimama kule Intercontinental, na mimi nakumbuka hiyo mkutano, Mheshimiwa Mudavadi alikuwa pale, Mheshimiwa Kalonzo alikuwa pale, Mheshimiwa Wetangula alikuwa pale, Raila na viongozi wote wa NASA. Na mimi nikatangaza waziwazi kulingana na hii matokeo, mambo ilikuwa hivi hivi, mshindi alikuwa huyu. Na kwa sababu ya hiyo wakatumia hiyo matokeo kwenda kuapisha Mheshimiwa Raila Odinga kuwa rais wa wananchi. Na mimi nakwambia haikuwa rahisi. Nimepitia tabu. Nimezingirwa na maaskari kwa sababu ya hiyo vitendo ambayo nilifanya. Sasa kidogo wakati wa kuapisha mimi sikuona hawa viongozi.
Nataka
Sasa baadaye nikaambiwa, oh, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, lakini mimi kiongozi wangu ndiye aliniambia kwamba niende kule nisome hiyo matokeo. Sasa itakuwaje kwamba ameniambia niende nisome matokeo alafu siku yenyewe ya kuapisha hayuko? Sasa hapo tukatofautishana na yeye, nikaona hapa iko mchezo. Hiyo ndio ilikuwa swala la kwanza. Swala la pili, nikapinga uteuzi wa Barrack Muluka. Kwa sababu Barrack Muluka yeye ni mtu ambaye anajulikana. Ako na uzoefu wa kufanya kazi na viongozi kadhaa wa kadhaa, na anafanya muda kidogo anatoroka. Amekuwa na Ngilu, amekuwa na Jirongo, amekuwa sijui na nani, amefanya.
Naam, tuachane na
Na mimi nikasema kwamba huyu sio mtu wa kuachia wadhifa muhimu ya Secretary General, nikapinga. Jambo la tatu, wakati walisema wanataka kuunganisha Ford Kenya na ANC, na wale ambao wameweka mbele alikuwa Mheshimiwa Khalwale kwa upande wa Ford Kenya.
Mheshimiwa, naomba tuache kutaja majina ya viongozi ambao hawako hapa, ambao hawawezi kujitetea. Kama tutaja chama, tutaje chama peke yake. Nataka tu tuzungumzie utata ambao umeibuka sasa hivi kati ya chama cha ANC na ODM, malalamishi na madai ambayo yamekuwa yakikinzana. ODM ikisema kwamba kiongozi wa chama cha ANC aliogopa kuja katika ambacho amekisema yeye mwenyewe, hakuwepo katika uapisho wa Raila, ambapo ndio sasa inaonekana imekuwa ni kama malumbano.
Kwanza kabla sijaenda hapo, wacha nimalizie bila kutaja majina vile umesema. So jambo la tatu lilikuwa ile ushirikiano kati ya Ford Kenya na ANC. Mimi nikaona wale watu ambao wameweka mbele walikuwa watu ambao walikuwa wanatumiwa na watu wengine. Na wewe umeona baada ya muda hawa viongozi wameenda kujiunga na upande ile ya Tangatanga. Jambo la nne ilikuwa mambo ya ile strategy, tutakuwa aje kama chama, tutachukua strategy gani? Nikaona kwamba zile strategy ambayo wenzangu walikuwa nayo ndani ya chama hii kuwa strategy ambayo inaweza tupeleka mbali. So mimi nikakuwa na tofauti kidogo. Nikikuja kwa malumbano kati ya viongozi wa ANC na ODM, mimi ningependa kusema kwamba hiyo malumbano haina maana, haswa kwa chama cha ANC, kwa sababu chochote kile ambacho unafanya ni lazima kilenge mpangilio ya chama, kwa kimombo strategy ya chama. Tunatoka wapi na tunaenda wapi? Isikuwe tu watu wanaamuka tu wanasema chochote. Kitu cha pili, chama lazima ikuwe na msemaji. Wakati mimi nilikuwa katibu mkuu, haungepata viongozi anasimama tu na kusema maneno bila kushirikisha organs za chama. Lazima mkae ndani ya organ ya chama, mkubaliane kwamba sisi kama chama tumeamua hii ndio msimamo wetu, na hii sasa Secretary General wa chama enda uongee na vyombo vya habari. Saa hizi ukiangalia vile ANC iko, Wakati mmoja kila mtu anasimama anasema yake.
Kila mtu anazungumza.
Unaona Mheshimiwa Malala anasimama anaongea ni kama chama. Mheshimiwa Savula anaongea kama chama. Tindi Mwale anaongea kama chama. So hakuna ile nidhamu ya communication ndani ya chama. Kila mtu anasema chake. Kwa hivyo hiyo ndio shida ya kwanza. Shida ya pili, tusikuje kugonganisha Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa sababu ya maslahi yetu sisi. Wale ambao wanaongea sana, hao viongozi ambao nimetaja, ukiangalia kiundani ni wale viongozi ambao wanataka viti fulani kule maeneo ya magharibi. Kama Mheshimiwa Malala, yeye anataka kiti ya ugavana. Mheshimiwa Savula anataka kiti ya ugavana. So itawafaa kama Mheshimiwa Mudavadi atakuwa kwa debe kama rais. Lakini hawa wajali kama atakuwa kwa debe kushinda kura ama atakuwa tu debe ndio waweze kuambia Waluhya kwamba mtu yenyu amesimama kura, alafu hapo kando hawa wabebwe na mgongo yake wapate ile viti wanataka.
Naam.
Mimi yangu ni kusema kwamba hivi, Mheshimiwa Mudavadi anahitaji marafiki. Anahitaji marafiki pembe zote za Kenya. Anahitaji vile vile vigogo wa siasa Kenya hii kumuunga mkono. Mheshimiwa Raila Odinga ni kiongozi shupavu, kiongozi ambaye amepigania mambo mengi Kenya hii, katiba mpya, vyama vingi, amepigania uhuru wa Kenya. So ni kiongozi ambaye amependwa na Wakenya wengi na ako na ushawishi mkubwa hata ndani ya magharibi mwa Kenya, ako na wafuasi wengi sana. Sasa hauwezi kusema kwamba unataka kutengeneza uadui na yeye. Mimi naona hiyo itaharibu ile safari ambayo wanataka kutembea 2022. Na ndio kidogo mimi natofautishana nao, nawaambia hapana. Kitu ya kwanza tukuwe na nidhamu ndani ya chama kwa mambo ya communication. Ni nani anaenda kuongea msimamo wa chama ama kila mtu anaamka tu anasema. Kitu ingine, hata saa hizi wale wanaongea mambo kalikali kwa chama cha ODM, lakini ndani ya bunge, tukifika ndani ya bunge, sisi kama ANC idadi yetu ya wabunge iko chini, sababu tuko wabunge 14. Sheria ya bunge inasema mnahitaji kuwa wabunge 17 ndio muitwe parliamentary party. Kwa hivyo ndani ya bunge ndio sisi tukae ndani ya kamati ya bunge ama tupewe nafasi ya uongozi ndani ya bunge, ni lazima tupitie kwa ile NASA coalition, kwa sababu chama cha ODM, chama cha Wiper, chama cha ANC, chama cha Ford Kenya hawana idadi ya kutosha ya kujisimamia wenyewe. Ni lazima wajiunge na ODM ndani ya NASA ndio wakuwe na ile idadi ya kuweza hata kuwa ndani ya makamati ya bunge. Kwa hivyo hii haitakuwa kitu mzuri sisi kuonekana kwamba tunalumbana na ODM na hao ndio wametuweka katika nyumba yao. Kwa mfano mimi ndani ya bunge niko kwa kamati ya implementation. Mimi ndio mwenyekiti mdogo. Implementation ni miongoni wa zile kamati tatu ambazo upinzani inasimamia ndani ya bunge. Sasa nikianza kukorofishana na watu wa ODM, nitaweza kusimamia aje masuala ya upinzani ndani ya bunge? Ndio kwa maana juzi umeona Mheshimiwa Malala ambaye alikuwa deputy minority leader ameweza kuondolewa kwa sababu muungano unataka ule mwanachama ambaye ataendeleza sera za hiyo muungano ndani ya bunge.
Ukizungumzia muungano, naona sasa hivi ambao umesema kwamba wewe ni mwanachama wa ANC. Tumeona chama cha ANC, Wiper, Ford Kenya na KANU vimekuja pamoja kuunga muungano mwingine. Kisheria kwa sasa si sawa kwa sababu bado wako katika muungano wa NASA. Je, kuja pamoja kwa viongozi hawa ni kumaanisha ndivyo NASA imefariki?
Wacha nikuambie vitu fulani. Kitu ya kwanza kwamba sheria inakubalia wanasiasa kuungana vile wanataka, kwa sababu tuna political freedom, political rights. Hiyo inakubalika, lakini wakikuja kwa bunge hawawezi wakakuja kule kama One Kenya Alliance, kwa sababu One Kenya Alliance kwanza si muungano halali kisheria. Hawajapeleka
Hawajasajiliwa.
makaratasi kwa ofisi ya msajili wa vyama. Hawajaleta hiyo makaratasi ndani ya bunge. Kwa hivyo Kule nje watafanya mikutano kama One Kenya Alliance. Lakini wakifika ndani ya bunge wanakuja KANU inarudi upande wa Jubilee, hapo ndio wameweka mkataba. Hao pia hawana numbers ya kutosha ya kujisimamia, kwa hivyo wanaenda wanaingiana na Jubilee.
Na ndo tunaona pia Samuel Poghisio akapewa kiti cha kiongozi wa wengi.
Yes, Samuel Poghisio akapewa kiti. Naye ANC, Ford Kenya na Wiper wakirudi ndani ya bunge wanasalimu ODM. Eh? Kwa hivyo hiyo ndio hali ya siasa ya Kenya hii, na kama wataandikisha mkataba kama 1K Alliance, then ndani ya bunge itabidi sasa wawachilie ile vyeo ambao wameshikilia ndani ya bunge. ODM sasa igawanye kwa members wa ODM. Hiyo ndio sheria inasema hivyo, na ndio kwa maana mimi naona hapo ndio ukatili iko, kwamba kule nje mnaambia wananchi kwamba sisi tuko na muungano wetu, lakini mkirudi ndani ya bunge mnaenda kujisalimisha kwa ODM. Kwa mfano ule mbunge juzi amechaguliwa kule Matungu, Mheshimiwa na Oscar Nabulindo, jana nimemwona akienda kwa ofisi ya Junet ambaye ni wa ODM kumpatia ile kamati ambaye atakaa ndani. ODM si Junet si ni mtu ya ODM?
Na walijibizana sana jioni yake, labda walikosana asubuhi, lakini jioni walijibizana sana.
Na lakini baadaye anaenda kwa ofisi kuuliza kamati kwa sababu yule Savula ambaye aliwapeleka katika hiyo mkutano ya kujibizana, yeye hana uwezo wa kupatia mtu kamati.
Kamati na
Junet Mohamed kwa sababu yeye ndio kiranja wa vyama, yeye ndiye anapatiana kamati wakishirikiana na John Mbadi ambaye ni minority leader kwa National Assembly. So hivyo ndio kunaendanga, na wakati huko pale ndani ya bunge muungano wa NASA, ODM ndio iko na wabunge wengi na ndio iko na uwezo, na NASA bila ODM hakuna NASA ndani ya bunge, kwa sababu hawa itabidi sasa pengine watafute Jubilee, wajiunge na Jubilee ama watengeneze muungano yao ya watu watatu ya vyama tatu ndio waweze, lakini bado hawatakuwa na numbers za kutoa za kuweza kushikilia ile viti ambao wako nayo. Kwa mfano wakijiunga pamoja watakuwa na bunge maybe 40, hao bado wako chini ya ODM. ODM bado ndio itakuwa chama cha upinzani ndani ya bunge, na hiyo inamaanisha kwamba Robert Mbui ambaye ni deputy wa Mbadi itabidi awache hiyo kazi. Inamaanisha kwamba Mutula Kilonzo ambaye ako kule Senate kama deputy whip, no, minority whip atawacha hiyo kazi, mbunge wa ODM achukue.
Senate, minority whip,
Na ndio kwa maana wakati ODM waliona kwamba Mheshimiwa Malala hana msimamo ambayo unasimamia sera yao ndani ya bunge, waliweza kumwondoa wakaweka ule mbunge ambaye wanajua kwamba atasimamia sera za chama ndani ya bunge.
One Kenya Movement, tukiangalia mbele 2022, kando na kwamba hii miungano ya hapa ndani tunauona kwa nje kwamba umesema kwamba haukai halali na ni kama tu wanahadaa wa Kenya, lakini ni muungano wenyewe wanaona labda ndiyo njia yao ya mwaka 2022. Kwako wewe unaiangalia itawafikisha Ikulu 22 wakiwa venye walivyo?
Kwanza One Kenya Alliance mimi sikubaliani nao. Sababu ya kwanza ni kwamba wameanza mapema. Muungano ule wa ukweli kulingana na historia ya Kenya unakujanga miezi za mwisho mwisho. Unakumbuka muungano wa NAK ilikuja chini ya miezi 6 na ikachukua uongozi. Hata ile muungano ya ODM kabla tujafikia 2017 ilikuja mwisho mwisho.
Mwisho mwisho.
Vile vile hata Jubilee 2013 TNA na URP kuungana ilikuwa mwisho mwisho chini ya miezi 6.
URP.
Kwa hivyo mimi naona wameanza mapema kwa sababu hata wale ambao wako ndani ya 1K Alliance tuna wale ambao watajitoa waende kutengeneza muungano na wale ambao wakati huu wako nje ya 1K Alliance.
Lakini
Sababu ya pili, haina freshness. Wanasema kwamba sisi tuko fresh. Lakini ukiangalia wote ni wale ambao walikuwa ndani ya chama cha KANU. Mheshimiwa Wetangula yeye ndiye alikuwa wakili mkubwa wa chama cha KANU miaka hiyo Ambayo Kenya walikuwa wanapigania vyama mingi.
Naam, wote tunajua ni wanachama wa KANU, ni wazaliwa wa KANU tuseme.
Yeah, wote ni wachama wazaliwa wa KANU. Wamekuwa wakati shida za KANU zilikuwa, watu wakipigania mabadiliko walikuwa pale ndani ya KANU. So hakuna freshness ndani yao. Jambo lingine, hesabu yao sioni kama inaingia. Labda watafute Raila Odinga aingie ndani ama William Ruto aingie ndani ndio awaingize nguvu kidogo. Lakini vile walivyo ni ngumu kidogo, kwa sababu kwa mfano Gideon Moi, ukiangalia umaarufu wake na William Ruto ndani ya Rift Valley hauwezi ukalinganisha. Hata juzi tulipatia yeye test kidogo. Uliona MCAs wa Baringo waliangusha ile watu 40 peke yake, hawezi akawaweke pamoja kupitisha ile mswada ya BBI. Sasa ni kura ngapi ataleta kwa meza? Ukiangalia hawa wengine ambao wamebaki hawana ushawishi nje ya maeneo yao. Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula, ushawishi wao nje ya maeneo yao hakuna. Kwa mfano tuko na by election kule Bonchari. Mimi ningekuwa naonelea kwamba hawa waende waweke mtu mmoja wa 1K Alliance, tuone atafanya namna gani. Badala ya hiyo mmesikia kwamba wakisema wanaenda kuunga Jubilee mkono. Haya, tuko na uchaguzi hapa Juja. Waende waweke kiongozi mmoja wa 1K Alliance tuone kama atashinda. Saa hizi wamesema kwamba wanaenda kuunga Jubilee mkono. Kwa hivyo bado ushawishi yao bado chini. Kama Raila Odinga atajiunga na hao ama wataenda kumtafuta, watakuwa na ushawishi, ama William Ruto awaunge, watakuwa na ushawishi, lakini vile walivyo, kura yao bado ni kidogo.
Migawanyiko hii ama miungano hii inaonekana kama wengi wa wadadisi wanasema kwamba huenda ikayumbisha BBI. Kwako wewe unaona kwamba miungano hii itatatiza kutekelezwa kwa BBI?
Wacha nikwambie, BBI mimi kulingana na vile mi naona, wengi wamesema kwamba BBI, oh, BBI ni ya fulani fulani, lakini yule mtu ambaye ako number one kwa BBI, kusema ukweli, yule mtu ambaye ako number one kwa BBI ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu wakati ule BBI inaonekana ni kama inaendelea kwenda chini, yeye ndio huwa anaiamusha. Wakati moja, wakati wa hiyo mikutano ya validation, mliona kwamba ilionekana kwamba oh, kunaenda vibaya. Hata rais mwenyewe akakuwa na tashwishi kidogo, lakini Raila Odinga alisimama imara akaendeleza BBI mpaka mahali imefika. Na sasa saa hizi wakati Mheshimiwa Raila Odinga ako nyumbani anapumzika baada ya kupata ugonjwa, tunaona mambo ya BBI ni kama inayumbayumba. Hata hii 1K Alliance hatusikii wakiongea kwa BBI. Sasa wakati Raila atakuja
Wanasema watafata kauli ile ambayo itapeanwa na rais.
sasa na sasa wewe umeona nini inaendelea kwa BBI? Kama ni bunge kule, kamati ya JLAC hawajakubaliana hiyo ripoti.
Tatizo liko wapi?
Huku nje mnaona koti inasema hivi, uongozi. Sasa wakati Raila atakuja akuje kwa wananchi na aanze kuongea BBI, yeye ndiye atatupatia mwelekeo. Akisema kwamba tunaendelea na safari ya BBI, mi nakwambia kwamba tutaendelea na safari ya BBI na tutamaliza. Akisema kwamba hii rege imestopishwa, tena rege itastopishwa. So kwa hivyo mimi nangojea kwa makini nisikie ni nini Mheshimiwa Raila Odinga atatuambia wakati ataonekana in public. Na hiyo ndio muhimu sana, kwa sababu saa hizi kila mtu amenyamaza juu ya BBI. Hakuna ule ambaye anaonyesha uongozi ndani ya BBI. Sasa hiyo gap ya absence ya Raila imekuwa very clear kwamba bila Raila hii BBI ni kama haiendi, haisongi mbele. Eh? Kwa hivyo sisi tunaombea Mheshimiwa Raila apone haraka, akuje atupatie mwelekeo wa kusonga mbele, kwa sababu yeye ndiye amekuwa driver wa hii kitu na yeye ndiye anajua vile hii kitu inaenda. Na sisi ile mwelekeo atatupatia, hiyo ndio tutafata, lakini BBI is still on course. Nimesikia jana Mheshimiwa Junet Mohamed ambaye ni co-chair pamoja na Dennis Waweru akisema kwamba hata ofisi bado inafanya kazi, wanaendelea na BBI is on course.
Co-chair wa secretariat Waweru.
Na nikisikia Junet akisema hivyo, najua pia baba amesema hivyo.
Umezungumzia swala la JLAC kutoelewana. Najua we kama mbunge una uandani na kujua ni kipi ambacho kinafanya labda kamati ile ya sheria bungeni kutoelewana kuhusiana na mswada mzima huo wa BBI.
Wacha nikukanusha, shida sio kutoelewana. Wanaelewana. Shida ambayo walisema kwamba walikuwa wanataka muda, waongezewe muda ndio waweze kuangalia ripoti ya wataalamu kuhusu masuala tata ambayo wameandika chini kuhusu suala la boundary
Demarcation, yani ugavi wa mipaka.
demarcation, opinion kuhusu zile kesi ambazo ziko mahakamani na mambo kama amendments kama ile ya ombudsman na mambo ingine.
Mahakamani. Naam.
Wakipata hiyo opinion, ninatarajia kwamba watamaliza ripoti yao na waweze kuweza kutable ripoti yao hivi karibuni. Na sisi jana tuliweza kufanya adjournment ya bunge, lakini tukakubaliana kwamba in between watu wa JLAC wakikuwa tayari, ripoti italetwa na tutaweza kuwa na special session ya kuangalia mambo ya BBI.
Mwezi mzima.
Kwa hivyo BBI is on course na bado natarajia kwamba tutakuwa na referendum before August this year.
Kwa hivyo na imani kwamba BBI uchaguzi ama kura ya maamuzi itakuwa inafanyika Julai kama alivyosema jana mbunge ule wa Suna Mashariki Junet Mohamed.
Ndio.
Labda nikipata kauli yako ya mwisho kuhusiana na mazungumzo haya ya leo na kuhusiana labda na masuala pia ya BBI.
Zungumzo langu la leo ni ningependa kuambia Wakenya kwamba tumepiga hatua kidemokrasia. Kwanza tulikuwa na mfumo mmoja wa vyama, one party state. Tukakuja kwa sababu ya mageuzi ambayo tulikuwa nayo, tukakuwa na vyama vingi vya kisiasa, na tumekuja hivyo tukabadilisha katiba, tukakuwa na katiba mpya ambayo imetupatia uhuru wa vitu vingi. Tusirudi nyuma tena, kwa sababu saa hizi nimeona ni kama tuna hii msukumo wa kutengeneza vyama vya ukabila,
Vya kimaeneo, wenyewe wanasema ni vya kimaeneo.
maeneo na ukabila, kwamba magharibi mko na vyama fulani, pwani mkuwe na vyama fulani, Eastern tukuwe na chama fulani, Central tukuwe na chama, pengine Nairobi tukuwe na chama.
Lakini katiba inakataa.
Hiyo tutakuwa tunarudisha Kenya nyuma. Inafaa tuige mfano wa nchi zingine ambazo zimeendelea kidemokrasia, ambazo ziko tu na vyama karibu mbili tatu. Kwa mfano kule Tanzania juzi umeona, nimeona kitu ya ajabu sana kwamba rais mpya Suluhu, wakati ule waliitisha mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM, yeye alienda kule kwa hiyo mkutano ya NEC na akakaa kama mwanachama mwingine wa kawaida, na yeye ni rais, lakini mtu mwingine amekalia kiti ya party leader, yeye ndiye anachea ile mkutano. Tunataka demokrasia kama hiyo. Kule Afrika Kusini, kile chama ambacho kinaitwa ANC ya South Africa ni chama ambacho kina nguvu hata kuliko serikali. Rais akienda kinyume kidogo wanamuondoa mamlakani.
Wanamuondoa, naam.
Uliona waliweza kuondoa Zuma kutoka mamlakani.
Zuma, naam.
Sisi tunataka vyama vyetu vya kisiasa viwe na nguvu hivyo, vikuwe na demokrasia, waweze kusikia maoni ya kila mwanachama na kutekeleza hiyo maoni, wakuwe na elections. Tuko na vyama zaidi ya 70 Kenya hii, hata ingine haina ofisi, ingine haina election, haujui ni wanachama ni kina nani, haujui officials ni kina nani. Hiyo mfumo tuache. Kwa hivyo hii msukumo ambayo imekuja ya kutengeneza regional parties, hiyo ni msukumo ambayo inarudisha Kenya kwa ile enzi ya chama kimoja. Kwa sababu hizi regional parties sasa zitakuja pamoja na zitaua national parties. Hatutakuwa na national parties Kenya hii. Na hiyo ni kitu ambayo mimi kama mtaalamu wa vyama ama mimi kama mpenda demokrasia ninaona sio jambo nzuri kwa Kenya hii, kwa sababu demokrasia yetu ikienda chini, uongozi wa kiimla itakuja. Vile vile tutakuwa na shida za kiuchumi.
Kwa hivyo wacha tukuwe na vyama vya nguvu. Kama tutakuwa na chama kimoja kama hii OKA Alliance inataka kuwa chama, wache kuwe chama. ODM pia ikuwe chama, Jubilee pia ikuwe chama, tukuwe na vyama karibu vitatu. Lakini tukianza kusema ati kila region leta chama, kila kabila leta chama, tunaharibu nchi hii, tutaweka hii nchi kwa moto.
Shukran sana. Amekuwa ni mbunge maalum Godfrey Osotsi ambaye ni mwanachama wa ANC. Amesisitiza kwamba yeye angali mwanachama wa ANC, lakini amepinga vikali pendekezo la kubuni upya vyama vya kimaeneo akisema kwamba havitakuwa vya manufaa kwa taifa hili na usalama na pia na amani ya taifa hili. Sina mengi ila kufika tamati asubuhi hii ya leo nikiondoka, jina langu ni Suleiman Yeri, mwenzangu wa ishara amekuwa ni Lucy Mwaura. Sende mbali, Bentro Enjoy atakuja hapa na taarifa za Kiingereza mwendo wa saa 7 kamili.